Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, hii hapa ni News Box kupitia Kismaty TV. Mimi naitwa Joseph Samuel. Music industry nchini Tanzania imepatwa na pigo baada ya kumpoteza rapper nguli wa freestyle Tanzania, kumtoa Albert Mangwair. Alikuwa anafuata na mitindo huru ya hatari ni Godzilla ambaye ametutoka saa 10 alfajiri ya leo nyumbani kwao Salasala jijini Dar es Salaam. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba dada wa marehemu Joyce Mbuda amezungumza na kuthibitisha taarifa hizo, ambapo amesema Godzilla alikuwa anasumbuliwa na tumbo, na ndo taarifa ambazo zipo. Na pia tulipiga story. Unajua Godzilla ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa hip hop, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao walikuja na style ama style ambayo inasemekana kwamba ni moja kati ya style ambazo wanatumia katika midondoko rappers wa nchini Marekani, akizungumziwa ni 50 Cent, na hiyo iko wazi. Na moja kati ya mshikaji ambaye ameraise kutokana na Godzilla, kutokana na style ambayo anaifanya ni mtu mzima Bill Nass, Bill Nenga, au sio? Lakini pia unaambiwa Godzilla kazi yake ya mwisho ilikuwa ni Juu Chini ambayo amefanya na mtu mzima JCB, Jacob Makala, Jesus Come Black kutoka A-Town Arusha Tanzania. Lakini pia kwa taarifa zaidi kuthibitisha, nilicheki na Rival ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walisemekana wanakuwa na beef na Godzilla, lakini ilikuwa ni beef ya kibiashara, beef ambayo ilikuja ikatengeneza kitu kizuri, na mwisho wa siku tulimtafuta Wakazi pia naye akazungumza kwamba ni kweli jamaa ametutoka na msiba huko Salasala nyumbani kwao kwa sasa, na amehifadhiwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, Dar es Salaam. Tumsikilize Wakazi kidogo.
Wote tumepokea taarifa za msiba kwa mshtuko na masikitiko sana. Ndugu yetu Godzilla ambaye inasemekana amefariki alfajiri hii ya leo, na hakuna taarifa za ziada ambazo tumezipata, ila tu ni kwamba aliugua ghafla jana na akapelekwa dispensary and then akahamishiwa hospitali ya Lugalo ambapo ndo amefikwa na huu mauti. Unaona, so nadhani cha msingi tu ni watu kuweza kufika pale msibani and then na kwa msiba upo Salasala kwao ambapo ni karibu kabisa na shule ya Green Acres Secondary School. So ukimwelezea mtu yoyote kwamba unaenda Salasala Green Acres, ukifika tu pale Green Acres, ukiuliza au hata bila kuuliza unaweza ukauona msiba. So siwezi kuongea mengi sana kusema kama vile najua kinachoendelea, lakini soon na mimi nitakuwa naelekea msibani and maybe baada ya hapo ndo tutajua kitu gani kinafuata.
Bana, rest in peace Godzilla. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba hatosahaulika kwa mitindo huru freestyle. Lakini kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa imezagaa kutokana na moja kati ya interviews ambazo alizifanya Godzilla na kuonekana kama amembwela sana kwenye freestyle, lakini pia hakuifanya hiyo interview ipasavyo, na kutokana na hali yake jinsi ilivyo haikujulikana alikuwa katika hali gani, lakini alikuja akafanya interview ya mwisho kabla ya kufikwa kwa mauti, lakini ilikuwa ni interview ambayo haikuvutia watu wengi sana kutokana na kile ambacho amekifanya. Ali freestyle kawaida sana, lakini mwisho wa siku watu walijudge, comment za kutosha, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Rest in peace, pumzika kwa amani Godzilla. Lakini pia ikumbuke kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mziki wa hip hop nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Yeah, of course, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV. Nenda pale, bonyeza alama ya kikengele uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya stories ambazo tutakuwa tunazidondosha kupitia News Box.